Naitwa Abdul A. Lwangisa, ni mbunifu. Niko hapa katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam. Mimi ubunifu wangu nimejikita sana kwenye upande wa mashine. Natengeneza mashine mbalimbali. Pia ubunifu ambao umenifikisha sasa hivi, nilitengeneza mashine za kuchakata taka za plastiki na kuzirudisha kwenye matumizi ya jamii kama spare part na vinginevyo, kwa lengo la kusafisha mazingira na kuongeza thamani kwenye taka za plastiki. Lengo la kwamba kwa nini niwe na bunifu ya design ile pale, niliangalia taka za plastiki ziko nyingi sana mitaani, halafu sisi wananchi tunalia kwamba hatuna pesa. Kaangalia ni jinsi gani ambavyo nitaiweza kubadilisha zile taka na kuwa fursa kwangu. Nikajaribu kwa hatua ya awali, nikapata kitu ambacho kinafanana kile ambacho ninachohitaji, lakini sikuishia hapo hapo. Nikaendelea vile vile mpaka uje ufike 2019 niliweza kutoa ile product ambayo inafanana na kile ambacho nilikuwa ninahitaji kukifanya. Kiujumla mimi familia yangu ni maskini. Familia ni maskini, mtokea kwenye familia ambayo ni maskini, na cha msingi tu ni kujitambua kwamba unahitaji kwenda wapi. Na umaskini upo, lakini na utajiri pia upo. Ni jitihada ambayo unaifanya ili kusudi Mungu naye akuwezeshe kwenda sehemu nyingine. Na mimi ningeweza kukaa nikarelax kama wengine kwamba mimi natoka kwenye familia maskini, nisingefika hatua ambayo hii nipo. Mpaka sasa hivi naweza kuongea kwa sababu nimejipambanua, pia na serikali imenitambua kwamba huyu ana lengo ambalo lipo ndani yake. Ni muda kidogo upo, nadhani 2016 ndio nilikuwa na wazo hilo. 2018 nikaanza kulifanyia kazi, ikiwa kwenye hatua ya prototype. Lakini prototype ambayo haikuweza kuwa na uhalisia kamili. 2018 nikaendelea kufanya improvement. 2019 ikatokea nafasi ya mashindano ya sayansi na ubunifu Tanzania. Basi na mimi nikaomba kwenda kushiriki kwenye mchakato uliopita, wakachuja, wakabakiza watu ambao wanaenda finali, na mimi jina langu likawemo. Tukaenda Dodoma kwenye mashindano. Tulimaliza kama siku 7. Mwisho wa mwisho wakatangaza washindi. Kwenye washindi na mimi nikawa ni mshindi wa pili. Nikashukuru Mungu, nikapewa cheti changu cha ushiriki pamoja na cheti cha ushindi. Sikuishia hapo hapo. Wizara kupitia COSTECH wenye dhamana ya kuwasimamia na kuendeleza wabunifu wakanipa kiasi cha fedha shilingi 4,800,000 kwa ajili ya kuendeleza. Pia wakaniandikia barua ya kuja kujiunga na chuo cha DIT kwa ajili ya kuboresha zaidi ubunifu wangu. Mpaka sasa hivi ndio ninakoniona nipo, naendelea kufanya ubunifu, lakini mpaka hatua hii tukiendelea kuzunguka utaona kwamba ubunifu ni tija au ubunifu ni hazina kwa taifa pia. Kiujumla, wakati nakuja kupewa hiyo pesa 4,800,000, nilikuwa mahesabu yangu nilikuwa nahitaji nipate milioni 40. Kwa hiyo lakini wakasema usipoweza kushukuru kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru. Sasa nikaangalia kwamba hiki kidogo alichonipa nianzie wapi? Kaanza kwanza kuboresha mashine yangu. Ile mashine nikaamini kwamba nikishaiboresha ikikaa kwenye hatua ndogo tu itaanza kunipa matunda. Ndani ya miezi 3 au 4 nikawa tayari nishaiboresha kwenye kiwango kidogo. Naona ikaanza kuzalisha, nauza kidogo kidogo. Ninavyouza nasimamiwa pia na DIT, taasisi yangu pia. Nachokiuza kinarudi kwenye mzunguko. Kwenye mzunguko ule ule ikawa naendelea kuboresha tena mashine. Mashine ilikuwa ndogo ikaanza kuwa kubwa. Ikaendelea hivyo hivyo, nikaangalia ninachohitaji ni nini. Nahitaji kupata mashine ya kutengeneza material. Naona. Nikaanza kujibana hivyo hivyo, nanunua material, nanunua material na saga, nazalisha, nauza. Inapopatikana nanunua chuma kimoja naweka pale, nanunua chuma kimoja naweka. Hivyo kidogo kidogo mpaka nikaweza kuongeza mashine ya pili. Nikaangalia kwamba changamoto iliyopo ni jinsi ya kupata mashine ya kusaga zile plastic. Naona. Nikaiweka budget kwamba ndani ya muda fulani natakiwa ni nani nipate hiyo mashine. Nikawa naendelea hivyo hivyo. Nikajikuta tena nimepata ile mashine. Nikaendelea hivyo hivyo mpaka sasa hivi tunakoongelea, bado tuna matarajio ya kupata Vile vitu vingine kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Lakini unapokuwa unapanuka, kuna baadhi ya changamoto zingine ambazo naziona nazo zingeweza kutatulika, zingeweza kusogeza mbele, kama issue ya usafiri, kutoka material kutoka sehemu kuileta hapa, kutoa mzigo hapa kupeleka sehemu nyingine. Nimepiga hatua. Nimepiga hatua kulingana na pale nilikokuwa wakati niko mtaani na alikonikutia COSTECH mpaka sasa hivi nilipo, nimepiga hatua kubwa sana, sababu nadhani nilikuwa kama nina mtaji wa kama milioni 5, na ukiangalia walichoniongezea COSTECH ikapiga hatua mpaka sasa hivi tukizunguka tuangalia nina mtaji ambao usiopungua milioni kama 80. Pia nimejaliwa na mimi kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanasupport wenzio. Kuna watu ambao wako nje wanafanya kazi, kuna wengine wako ndani wanafanya kazi. Kwa hiyo tunajitahidi ili kusudi na sisi tujikwamue pia na sisi tuwakwamue wenzetu ili kusudi kuondokana kukaa vijiweni bila kazi.